Hebu jaribuni kujibrand wasanii wetu nyinyi. Hebu jaribuni kujibrand wasanii wetu nyinyi. Wewe umeona Burna Boy anachokivaa? Najaribu kumfuatia Rayvanny kuna upande wa mavazi. Naona watu wengi sana wanamtukana, hajui kuvaa, sijui nini, sijui nini. Sasa yule Rayvanny ndo ana akili yule.
Kwenye mavazi.
Sasa mbunifu. Haya mamodo modo sasa hivi long time ashapitwa na wakati.
Wanavaa mabwanga sasa hivi.
Vaa bwanga tu, vaa dude bwanga, vaa bwanga kwa kama Mnyamwezi fulani, unajua si. Mimi namkubali Chui. Lazima tujivunie na Makonde. Mpaka jembe ni jembe sometimes anampulizia hewa madogo janja kwa anachokifanya hiki, mbona furaha zinazidi sana. Yaani burudani yani bosi mwenyewe anafurahia anachokifanya dogo janja.
Jamaa jembe ni jembe alikuwa anampepea Harmonize.
Anampepea kwa kazi kubwa anaoifanya. Wazungu hivi, Waafrika hivi tuna enjoy. Au sio bana? Tuko Ulaya.
Mwingine Jangwani.
Mdogo mdogo. Na nyinyi waandishi wa habari mumsupport mtoto wa watu. Sawa bana? Huu upande wa pili biashara imeshaisha.
Eh?
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, Maua Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Kwa hiyo Harmonize kachukua nafasi ya Diamond sasa hivi.
Sisi tushavuka huko. Tuchukue nafasi ya Mwambino si yani. Mwambino kashafeli. Sisi tumepita zaidi ya pale.
Kwa hiyo Mwambino kashafeli kabisa.
Sisi tuko mbele huko tunapiga mashow. Tunachukua dola vyetu hivyo vochwala lakini tuko mbele. Tunauaminisha umma kwamba mimi na aso. Kesho na kesho kutwa tukimwona mtoto wa watu anajaza uwanja pale Spain pale tusishangae. Kwa sababu ashajitafuta. Muziki ni kujitafuta, maisha ni kujitafuta. Kuna mdogo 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 mdogo, kesho pap unakaa kwenye remember unakula shavu.
Mdogo mdogo unaimba nyimbo ya Diamond.
Mimi siimbi mdogo mdogo. Kumbe mdogo mdogo nyimbo ya Diamond. Ndio ndo ameimba jana. Yaani mdogo mdogo unakutafuta aso. Au saba nini? Unajaza kibaba, unajaza kibaba, maisha siku ndo. Maisha yanaendelea. Lazima tujivunie na Makonde. Sawa, mimi nilijua sasa hivi Mwambino anatua zake mara Nigeria, mara Ghana, mara wapi, akitoka hapa na Asia huko. Tutafute hela. Tusidanganyane bana, mimi namba moja, mimi namba moja, namba moja, una hata nyimbo namba moja, namba moja, namba moja, mwaka wa pili una nyimbo mbili. Why?
Mimi namba moja mimi.
Mtoto single again mpaka sasa hivi mwana anachokichukua. Umeona namba single again mpaka sasa hivi?
Namba kubwa.
Wewe vipi? Nyimbo mpaka sasa hivi na miezi miwili lakini namba zake ni hatari. Alafu bado ngoma inasogea tu. Inasogea tu. Inasogea tu. Remix unamjua nani? Subiri show yake ya kwanza Nigeria utajua remix ni nani. Tour zake za Afrika hapa, show yake ya kwanza, tour yake ya kwanza anafanya Nigeria.
Unadhani Diamond anaonaje hii kasi ya Harmonize huko aliko?
Silishakwambia mara mwisho, anajifunza vingi na inamtesa.
Baada ya kufanya mahojiano na wewe meneja Dingano kuhusu show ya Harmonize in Australia, kuna wengine walisema kwamba Harmonize amepiga show kwenye bar. Wewe unaizungumziaje kwamba mizunguko yote ya Harmonize huko nje ya nchi anapiga show kwenye bar? Hebu tuambie, ni kweli kwamba Harmonize ana perform ama anatumbuiza show kwenye bar huko Australia?
Zile kumbi za starehe.
Ni kumbi za starehe zile? Sio.
Alafu kumbi za starehe za wenzetu kama uwanja.
Kwa hiyo Harmonize apige show kwenye bar.
Sisi hatuna kumbi za starehe.
Ngoja, Harmonize apige show kwenye bar.
Hiyo ni kumbi ya starehe. Kumbi za starehe kwetu sisi hapo unakuta kibanda tu kidogo. Ndio maana hata wasanii sasa hivi wanachipukia hawezi kupiga show.
Mbona vikumbi?
Inakuwa vidogo. Lakini kumbi za starehe za Ulaya ndio kapiga show Jangwani. Sawa. Ba Ulaya, wewe ndio show Jangwani.
Kwa hiyo Harmonize anapiga show kwenye bar, apige bar, apige kwenye bar.
Ndio nakuuliza wewe sasa. Sawa sawa na huu ujinga tunaofanya hapa.
Ujinga upi huu?
Hujui? Makonde yuko Australia. Anatafuta vidola dola, nimekwambia dola dola. Au sio bana? Na unaona kabisa anachokifanya. Tunaona wote. Au sio bana? Kwamba dogo janja anaingia, anafanya nini, anafanya nini kabla ya tukio nje kuandishi habari nini, wanahangaika na watu nini. Harmonize. Yaani kwamba ile Harmonize kwamba wanamfahamu. Ndio maana mwandishi alikuwa nje. Malasta yule anachukua kudaku, vipi unamjua nini nini? Na kila mmoja anamfahamu. Happen usiku, mwisho wa siku dogo ameonekana kabisa anavyoanza mpaka anapoishia, amekiwasha, au sio bana? Mpaka jembe ni jembe sometimes anampulizia hewa madogo janja kwa anachokifanya hiki, mbona furaha zinazidi sana. Yaani burudani yani bosi mwenyewe anafurahia anachokifanya dogo janja.
Jamaa jembe ni jembe alikuwa anampepea Harmonize.
Anampepea kwa kazi kubwa anaoifanya. Wazungu hivi, Waafrika hivi tuna enjoy. Au sio bana? Tuko Ulaya.
Mwingine Jangwani.
Mdogo mdogo
Toronto.
single again. Wazungu wanaimba wenyewe. Yaani Makonde akifanya hivi tu wale wanaimba wenyewe. Kesho na kesho kutwa baada ya miaka mitatu mbele akaenda pale akijaza uwanja unasema mchawi. Hujui kwanza alikosota, unasema mchawi yule, unaona anachokifanya? Amemuua babake yule, amemuua mamake yule. Mjua mlivyo. Mmemwona alivyowaso.
Alichinja mang'ombe huyo.
Mara mwisho simesema alikula KO wapi kule India sijui nini.
Da, lakini sasa hivi anakula bata mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi ninachokiomba wanamuziki na nyinyi waandishi wa habari mumsupport mtoto wa watu. Sawa bana, huu upande wa pili biashara imeshaisha.
Eh?
Yaani Diamond sasa hivi amebaki hamna kitu.
Ni kweli alikuwa anaweweseka jamaa kama anaumwa hivi.
Maka unaona kabisa anawezekana ndui ndui ndui, hayuko sawa, ndui ndui ndui, hayuko sawa.
Umeingia peji za udaku. Kuna tension gani huko ambacho unaweza kikakushangaza zaidi ya kupepesuka? Kuna kitu kingine kipya?
Kwa hiyo jambo kubwa ni kupepesuka.
Na kuwatukana Simba. Simba wamemlisha, wamemsupport, ila wanawatukana. Hao ndio wasanii wetu.
Kwa hiyo mzee wa kupepesuka na mzee wa Australia. Anayeitisha ni mzee wa Australia.
Jibu nalo. Hatupendi kiki za kijinga sisi. Yule mwingine anataka kuvua hadi shati, bosi wake akamwambia usivue. Akitaka kuvua t-shirt mpuzi mwingine yule aoneshe tambi lake lile, eti ndo anacheza. Why tambi la nini? Bengi tu.
Yule mapoa yule.
Umeona bana juzi? Bana boy wakati anaingia pale kwenye ule ukumbi. Yaani bana anakanyaga tu alizi ile pale ile ya ndani ile. Oya. Wazungu wamelewa huko juu.
Pale UEFA.
Hajatikisika, hajafanya fanya hivi, hajacheza cheza kama Masai, hajafanya chochote kile.
Bana boy.
Yaani anaingia tu hivi bado hajafika pale kwenye sehemu yake remember maalum ya kwenda kushika mic aanze kufanya mambo yake. Ndio anapita tu hivi mdogo mdogo hivi. Ana siasa zake, ashakula vodka zake, unajua muone. Wazungu wameunikwa huko juu. Kama kombe ndio ile linatangazwa hivi. Bana tu hapo. Kashika mic tu anaanza oya, ni vitu vya hatari. Sijawahi kuona mimi toka nianze muziki kuangalia. Mimi mwenyewe David hajawahi kufanya vitu kama vile. Wizkid hajawahi kufanya vitu kama vile.
Wizi.
David nakumbuka aliua kombe la dunia. Yes, aliua David kombe la dunia. Safi kabisa. Sasa bana akamjibu ile siku. Mtu tunataka vile. Leo Makonde kaingia Australia, nawe Mwambino ingia zako sijui Marekani, Mwambino ameingia zake sijui Uturuki, nawe sijui Makonde ingia zako sijui hivyo. Kombe la dunia amepiga show nani? Davido. UEFA kapiga show nani? Burna Boy. Kesho na kesho kutwa unasikia Wizkid sijui anafungua sijui nini huko sijui nini huko sijui kikapu sijui nini anafungua yeye huko. Ndio tunataka hivyo.
Mwingine Jangwani.
Mwingine Jangwani. Mwisho wa siku ndio vile tutaenda kufungua sijui wapi sijui kwingine. Mimi sitaki kujua safari hii. Avic Town sijui. Labda show inaendelea hadi Avic Town. Maana Yanga wana sifa. Nataka kusikia Avic Town huko show inaendelea.
Nikisoma comment za mashabiki wengi mtandaoni, mashabiki wengi wanasema kwamba kiukweli sasa hivi ni nafasi ya Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini bado kuna watu wengine hawataki kuamini kabisa kwamba sasa hivi ni nafasi ya Harmonize kwenye muziki.
Basi mimi nashukuru mafans kwa kunielewa. Msanii wenu ndio huyo aliyepiga show jana Jangwani, Burna Boy ndio yule, ampiga UEFA, Makonde anahangaika na kutafuta dola Ulaya. Ndio hivyo imeisha. Ila msanii wenu mmemuona. Kila siku nawaambia wale walioandamana siku ile hawakufanya kosa, sawa bana, walikuwa wanamuamsha msanii wao, msanii wao kweli ameamka, ameenda kujiamsha jana Jangwani. Wajue kila kitu kina muda. Mwenyeelewa jomba? Kwa ndo maisha yanavyokuwa. Wewe nani kila siku wewe?
Ndio mimi
Sio kwamba utapotea, hapana, bado utakuwa na hivyo. Kweli bana, bado utakuwa na hela zako, utakuwa na mali zako, utakuwa na kila kitu cha kwako, lakini kuna kitu kimoja utakikosa. Hiki kitu kimoja ukikikosa kisikupe mawazo. Jua kabisa hiki kitu amechukua mwingine, vingine vyote Mwenyezi Mungu amekukabidhi. Family life imeisha. Kwa hiyo kina P Square wale wametulia sasa hivi.
P Square.
Wanapiga piga vishow vidogo vidogo ni sometimes nini wanaamsha mpaka sasa Mudiana sasa hivi nao wanaamsha jiji. Lakini P Square sasa hivi hawezi kujilinganisha na Bana hata kama kwa mtu mbili. Sababu P Square mdao mei, lakini bado tunaendelea kwa P Square na watapiga show na watapata pesa na wataenda kwa matajiri, wana majeti, wana majumba Miami, Marekani, wapi, Florida, kila kitu. Lakini sio muda wao. Ni muda wa Burna Boy, Janti, Wizkid pamoja na Davido. Ni vitu vidogo, yani ni mahesabu madogo tu ambayo hataki hata magazi juu tuzunguke sana. Sawa bana. P Square ndo majanti Afrika mzima, dunia inawafahamu.
P Square.
Sawa? Mpaka walivyogombana mpaka sasa hivi walivyorudiana bado ni majanti, naweza nikasema hivyo. Ni mabraza yani ambao wamewapitisha wasanii wengi sana Nigeria kimuziki hadi wa Afrika. Sawa? Lakini kaja Wizi, kaja Burna Boy, kaja Davido, au kaja Davido, kaja Wizi, kaja Burna Boy. Lakini sasa hivi ukimsimamisha Bana pale, Bana unakumbuka alichokifanya Ufaransa?
Show ya Burna Boy Ufaransa.
Umeona Burna Boy show Ufaransa? Uwanja umejaa hata sehemu ya kukaa hamna pale. Umeona bana mavazi anayovaa? Hebu jaribuni kujibrand wasanii wetu nyinyi. Wewe umeona Burna Boy anachokivaa?
Diamond kavaa vibaya. Diamond amevaa pensi.
Diamond jana amevaa kama amevaa kama nani yule?
Amevaa pensi.
Amevaa kama nani huyo?
Nani?
Nani huyo? Diarra.
Why blandi? Umeenda kupiga show kwenye umma wa watu, Yanga ishachukua ubingwa. Sawa, content hauna. Blandi basi babu. Piga vitu vya ajabu, ombeni show itanuliwe, ukumbi utanuliwe ule. Upige show ya ajabu tushtuke sisi kwamba Mwambino kweli amekasirika amekuja Yanga. Sasa jana amekifanya kitu gani? Wewe umefuatilia show za bana ya Ufaransa. Yaani ni vitu ambavyo wewe mwenyewe vinakushawishi ukae kwenye screen uangalie. Najaribu kumfuatia Rayvanny kuna upande wa mavazi. Naona watu wengi sana wanamtukana, hajui kuvaa, sijui nini, sijui nini. Sasa yule Rayvanny ndo ana akili yule.
Kwenye mavazi.
Sasa mbunifu. Haya mamodo sasa hivi long time ashapitwa na wakati.
Wanavaa mabwanga sasa hivi.
Vaa bwanga tu, vaa dude bwanga, vaa bwanga kwa kama Mnyamwezi fulani, unajua si. Mimi namkubali Chui.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.